Kama unavyofahamu, Al Ahly ni bingwa klabu ya tatu bingwa dunia, lakini Simba tayari imefuzu katika hiyo hatua ya makundi na kupata pointi 3 dhidi ya AS Vita ya Kongo. Je, hapa Jumanne hii kutakuwa na mtanange wa aina gani?
Itakuwa ni mechi ya kufahamu tu. Unajua timu lazima uiangalie kuanzia nje kwa maana ya profile yake, lakini uingie ndani. Kama ulivyosema, unapozungumza klabu bingwa barani Afrika, unapotaja ile hali, kila mmoja mtu wa mpira anajua unazungumza nini. Kama tunasema Simba ni next level, basi wale ni next, next, next level kwa maana ya uwezo wao na wana profile kubwa, lakini pia wameinvest sana kwa maana ya kutengeneza timu ya ushindani, na kama ulivyosema wametoka kwenye klabu bingwa ya dunia, ni kitu tofauti sana. Kwa hiyo kama watakuja na ile image na watakuja na feelings hizo za kucheza kwenye klabu bingwa ya dunia versus timu ngumu kama Bayern Munich na nyinginezo, maanake ni kwamba watakuja kucheza na Simba katika mazingira ambayo watakuwa na confidence sana. Sasa faida walionayo Simba ni kwamba endapo wale watawaunderrate Simba, basi inaweza kuwa ni faida kwa Simba, lakini endapo Simba watacheza competitively, kwa maana ya kwamba wanawaheshimu Al Ahly, tunaona mechi moja kubwa mno, kwa sababu National Al Ahly au Waarabu kwa ujumla wake wana mbinu sana wanapocheza ugenini, wanaelewa sana, na kwa sababu wenzetu wamekuwa wanakwenda mara kwa mara back to back, tofauti na timu zetu ambazo tukifika hatua ya makundi basi ndo vigelegele, ndo shangwe, ndo tunazungumza kutwa kucha. Lakini wenzetu utamaduni wao ni ligi, ni hatua ya makundi, semifinali mpaka fainali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu ambao wanahitaji Simba kucheza kwa maarifa mengi. Al Ahly watatamani kurudi walikozoea kwenda kwenye finals. Kwa hiyo kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba utakuwa ni mpira wa ushindani, na wakijua na faida ya kucheza kwanza nyumbani, ugenini, alafu anakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo na wasiwasi naweza kucheza mpira wa kimbinu sana kuhakikisha kwamba na maintain draw hata ikibidi, kutokana na ukali wa Simba safari hii, ili waweze kwenda kutafuta matokeo watapokwenda Cairo huko nchini kwao Misri.
Shukrani mwalimu.
Asante sana.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.